Na nne. Tumaini la milele. Tunabarikiwa sana na watazamaji wetu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana awabariki huko mliko. Ikiwa uko pembeni mwa luninga yako au umeketi mahali ambapo unaweza kutufuatilia kwa uzuri, tulia, usibanduke hapo. Kuna madini utaondoka nayo jioni ya leo. Daktari Pasco, Bwana akubariki kwa ajili ya mada nzuri ambayo imetufanya tujitafakari zaidi. Leo ninaomba kwa ajili ya wanawake. Leo ni zamu ya mama, dada, binti. Ni zamu yako popote ulipo, naomba ujisikie kubarikiwa na maombi haya. Mlioko hapa Kihesa kanisani, ninawaomba muweze kusimama tuweze kuomba pamoja. Tunaomba kwa ajili ya mama zetu hawa waliokaa nasi miezi 9 matumboni, hawakuchoka mpaka hii leo wanaendelea kutuhudumia kama mama wa watoto wetu kule majumbani. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, wewe ni Mungu ambaye ulipomuumba mwanaume uliona na ukasema si vema, ukaboresha uwepo wa mwanadamu katika uso wa dunia hii, ukamletea msaidizi wa kufanana naye. Tangia hapo wanawake wanaishi katika uso wa dunia hii. Umewapatia vipawa vingi Mungu wa mbinguni. Wao ni walezi, wao ni waratibu wa shughuli za familia, wao ni wajuao kuomboleza, wao ni wafariji wazuri, wao ni washauri wazuri. Baba, ikiwa kuna mama mahali fulani amekata tamaa na maisha, mkumbushe kwamba unampenda, una makusudi ya kumweka katika uso wa dunia hii. Umewafanya kuwa walezi wazuri, umewafanya kuwa na uvumilivu kwa miezi 9 kutunza watoto wao matumboni. Ee Yesu, rejesha kujiamini, rejesha kutambua Mungu unawajali wanawake wote katika uso wa dunia hii. Ikiwa yupo mmoja anayefanya biashara mahali fulani, Baba mbariki, mpatie mtaji, madeni anayodai yakarejeshwe. Ikiwa yupo mmoja ambaye analia kwa ajili ya tabia ya watoto wake, Mungu wa mbinguni, Yesu naomba mfute machozi na wale watoto, kwa sababu umewaumba wewe, ukaweze kuwalea wewe na kuwarejesha tabia njema. Ikiwa yupo anayelia kwa ajili ya mwenzi wa maisha, ni binti anahitaji mwenzi kwa ratiba yako Yesu, usisubiri akate tamaa, mletee na kumrejeshea yaliyotoweka kwa utukufu wa jina lako. Samehe dhambi zetu, samehe kushindwa kwetu, tusamehe tunapojisahau kwa watii kwa ajili ya wenzi wa wetu wa maisha uliotupatia. Baba, tupatie nafasi ya pili katika majukumu yetu tuliyoyasahau hii leo na kuendelea kutenda kama ambavyo hukukusudia wewe. Tuokoe, tuongoze, uturejeshee nia njema ndani yetu kama ambavyo ulikusudia ulipotuumba. Baba, asante maana umesikia na utatenda kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina. Mungu awabariki sana. Kabla sijawaelekeza katika mada ya leo inayosema matayarisho kabla ya kupata mwenzi sehemu ya pili, naomba nisome jumbe za wasikilizaji wetu wachache hapa. Huyu anasema naitwa Sylvester Kivinge, nawafuatiliwa nikiwa Salasala Dar es Salaam, nabarikiwa sana, Mungu awabariki sana. Amina Kihesa. Huyu mwingine yeye amejitaja kwa jina lifuatalo. Anasema naitwa Debora Mtitu, niko na Manyere Nkasi, mkoa wa Rukwa. Tunabarikiwa sana na mafundisho haya. Haleluya. Mwingine ameandika anasema tupo katika kituo cha hapa Kapunga, Yekonia, Uhagile, nabarikiwa na mafundisho haya. Mwingine huyu anasema nyimbo zenu nzuri zimenibariki sana. Hajaandika jina. Jamani, tunapokea jumbe nyingi sana. Mwingine pia kaandika kweli wimbo umenibariki sana. Tuna jumbe nyingi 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 sana na tunaendelea tunashukuru wale mnaoendelea kutoa mawazo kwamba sauti ilikuwa isikiki vizuri, tuliyapokea na kuyafanyia kazi. Bwana awabariki sana. Naomba nimalizie kwa mtu anaitwa Emmanuel Ngasa. Jumbe ni nyingi zaidi ya 100 na kuendelea. Sasa huyu anaitwa Emmanuel Ngasa toka Zinga Kibaoni Kilwa Masoko Lindi Tanzania. Haleluya. Anasema tunabarikiwa na Kihesa Net Event 2024 pamoja na familia yangu. Bwana wabariki sana. Hizo ni jumbe tu za kutuonyesha kwamba hatuko peke yetu katika mikutano hii. Yesu ametupatia marafiki wa kuweza kuenenda nao. Mwambie rafiki yako sogelea sasa kwenye notebook yako kama unayo, au usogee sasa mahali ambapo unaweza ukasikia kwa uzuri.
Matayarisho kabla ya kupata mwenzi wa maisha ndiyo mada yetu. Vijana ni wengi katika kanisa, vijana ni wengi mtaani kuliko sisi watu wazima, na hivyo nimetamani nitumie muda wa